Hi guys, it's Ruby from Ruby All Natural. Huwa napata maswali mengi kutoka kwa wateja wangu kuhusu style ya knotless braids. Sasa mimi nilikuwa sijawahi kusuka knotless before. Nikasema ngoja nikasuke ili niweze kupata idea of the hairstyle, ina feel vipi na vitu gani vya kuzingatia na experience gani nimekutana nayo. Kwa hiyo nilienda kusuka knotless na hiyo ni hairstyle yangu ambayo nimekaa nayo for 2 weeks. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa nimeobserve, lakini hivi ni vitu vitatu vya msingi vya kuvifahamu kabla hujaamua kusuka knotless braids. Okay. Cha kwanza ni kama utaweza ukiwa unasuka hii style usitumie gel, kwa sababu watu wengi ambao wanasuka knotless braids, wasusi, nimefanya research pia kwa wasusi, wanasema kwamba usipotumia gel katika kusuka hizi style mikono inakuwa inauma, yani wanaumia, sijui rasta ni ngumu or something. Kwa hiyo with the gel inakuwa inalainisha ile process ya kusuka, inakuwa rahisi. Alafu kingine, ukiweka gel nywele ndo zinakuwa zinapendeza zaidi, kwa sababu hiyo mistari na hivyo viboxi and stuff vinakuwa vinaonekana vizuri zaidi. Kwa hiyo usipokuwa umeweka gel, kama hiyo gel yangu mimi ilikuwa tayari imeshaisha, maana hizo ni braids za wiki 2. Kwa hiyo unaona mistari haiko neat sana. Kwa hiyo ukiweka gel inakuwa very neat, na usipoweka gel inakuwa haiko very neat, lakini it's okay vyovyote as long as wewe unaona unakuwa comfortable nayo. Lakini kwa mimi kama utaweza kuto kuweka gel ni bora usiweke, kwa sababu gel inawasha sana, yani inafanya your scalp inawasha. Mimi hizo nywele ziliniwasha nikiwa tu kwenye process ya kusukwa, ile gel ilivyokuwa imesukwa, yani imewekwa, sorry, nywele huku ambazo tayari zimesukwa zilikuwa zinaniwasha tayari. It doesn't matter wanatumia gel gani, kwa sababu gel walikuwa wanatumia ni zile oil based gel which they are nice, hata mimi huwa nazitumia, lakini still bado yani kuna some irritation unapata kwenye your scalp. Kwa hiyo yani nywele zangu ziliniwasha to be honest, kuanzia siku ya kwanza nazisuka mpaka hiyo wiki ya pili hapo zilikuwa zinaniwasha mno, balaa sana. Yani hatari. Lakini from there hapo nilikuwa nimefanya scalp cleansing then nikazimoisturize. Kwa hiyo nitaonyesha pia na video ambayo nimezimoisturize hizo braids, kwa sababu ukiwa umesuka braids unatakiwa uwe unazimoisturize. Kwa hiyo iko ni cha kwanza. Kingine nilicho notice jamani, katika huu usukaji wa hizi rasta, huwa wanasuka wanakata hivyo vipati vidogo vidogo. Unaona kama hizo nywele za mbele, hebu angalia iko kipati ambacho kimekatwa kwenye hiyo nywele hiyo ya pembeni. It's very small kiasi kwamba inavuta hadi hiyo edges. Usipokuwa makini edges zako zote zinaisha. Mimi hizo edges zangu sikuwa zimesukwa. Mimi edges zangu ni laini sana kama hivyo mnavyoziona. Zikiwekwa maji unaweza ukahisi kama zile nywele za kishombe shombe. Kwa hiyo huwa sizisukagi. Kwa hiyo niliwaambia tu msinisuke hizo edges, hizo nywele za mbele ziacheni kama zilivyo. Kwa kusuka walianzia kusuka kwenye hiyo nywele ndogo hapo. Lakini see nywele ilivyokuwa nyepesi, I mean ndogo, rahisi kuvutika. Ukivuta tu hivi kidogo inavutika sana. Kwa hiyo inaleta manipulation. Kwa hiyo kama unakaa na hizi nywele muda mrefu, the more zinavyokuwa zinavutika, the more nywele za mbele hizo na huko pembeni zinakuwa zinakatika. You see, kama hiyo pia upande huo mwingine. Kipatiko kilikuwa kidogo, alafu pia kwenye kusukia huku chini hawaweki sijui rasta nyingi, kwa hiyo wanasuka kidogo fulani hivi. Yani it's crazy. Sijui you guys get my point. I'm sorry. Yeah, kwa hiyo wakawa hivyo. Yaani ukiwa umesuka hizi nywele, ukiwa umesuka ndogo ndogo kama hivyo, ni rahisi sana kwa edges zako kukatika sana, kwa sababu yani zinakuwa rahisi kuvutika. Na kama umesuka nywele ndefu kama hizo za kwangu alafu ni nzito, maana zilikuwa zina uzito fulani hivi, kwa sababu tulitumia mabunda mengi, as you can see kwamba mikia ni minene, kwa hiyo ni zina uzito. Kwa hiyo kama ni nzito, ukiwa unazivuta kama hizo, ukiwa unabana hairstyle kama hivyo, inavuta hizo nywele za mbele, kwa hiyo edges zinakuwa zinakatika.
Na kitu kingine cha msingi ni kuhakikisha style unazokuwa unazibana during huu msuko wako. Hakikisha hubani style za kuvuta nywele zako za mbele kama hivyo. Unaona mimi za kwangu zilivyokuwa zimevutwa. Na hata huku za huku nyuma pia walikata vipatiko vidogo vidogo, alafu nywele yani si. Kwa ni rahisi sana nywele kuvutika. Kwa kama mtu unakaa na hizi nywele kwa muda mrefu alafu huwa unazibana mara kwa mara, unakuwa unavuta hizi nywele za nyuma. Ndio maana unakuta ukifumua rasta zako nywele zinakuwa zinakatika nyuma, nywele nyingine zinakatika pembeni, nywele nyingine zinakatika mbele. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu nywele unazivuta sana, alafu tayari ziko kwenye manipulation stage, alafu wewe bado unazivuta kama hiyo nywele ya mbele. Kuna wengine wakisukaga hizi knotless braid, kuanzia wamesuka siku ya kwanza mpaka siku wanafumua nywele wamezibana. Kwa sasa with that, kama ukiwa umezibana hizi nywele za mbele zikivutika sana, yani mpaka mwenyewe nilikuwa nimechoka. Zikivutika sana zinakuwa zinakatika. Kwa hiyo msisuke yani hizi nywele za mbele, kama kuna uwezekano wa kuongeza hiyo part ikawa kubwa, basi do that. Kama basi utasuka ndogo ndogo kama hivyo, basi uwe mwangalifu sana, kwa sababu kidogo tu zinakatika na zinavuta nywele zako za mbele, tofauti na hizi nywele za huko nyuma. So unaona hizi nywele za huko nyuma zinaweza kujihold kwa sababu hiyo part waliyokata ni kubwa. Kwa hiyo hata nywele inaweza kujishikilia kutoka kwenye scalp. Hizo zinakuwaga sio rahisi sana kukatika. Sana sana zinakatika nywele za mbele, pembeni na nyuma. Kwa nini zinakatika? Kwa sababu zimekuwa ziko kwenye manipulation kama hivyo. Yaani usipokuwa mwangalifu sana, iko kidude chote kinakatika. Yaani kinakatika siku si nyingi. Kwa don't do that thing. Hapo mimi mwenyewe nilikuwa mwangalifu sana na nywele zangu kwa sababu kwanza hii style ni style ambayo nilikuwa naiona muda mrefu, lakini nikasema sijui siku nikisuka nitasukaje. But I had kuisuka ili niwape wanafunzi wangu na wateja wangu vitu vya kufuatilia. Kwa hiyo ndo hivyo, cha kwanza hakikisha kama unaweza usisukie gel. Cha pili, hakikisha hizo knots ndogo ndogo zinakuwa kubwa. Kama basi ukisuka ndogo ndogo, hakikisha edges zako zisuki kama hivyo, unaziacha. Mimi za kwangu huwa naziweka gel ili ziwe neat and beautiful. Kwa hiyo you can do that. Na cha tatu, hakikisha style ambazo utakuja kuzibana baadaye, kama utaamua kubana, maana huwezi kuachia hivi nywele kila siku zinachosha. Basi bana nywele zako kwa ustadi mzuri, kwa uvumilivu, kwa utaratibu, ili nywele zako za mbele usizivute sana na za pembeni na za nyuma usizivute sana, kwa sababu zinakuwa very fragile, muda wote zinaweza zikakatika. So yeah guys, I hope this video will help you. Mmepata mawili matatu, tips mbili tatu za kufahamu kabla hujasuka knotless. Na hizi knotless zangu hapo nilikuwa nataka kuzimoisturize, kwa hiyo nitapost video nyingine ya how to moisturize your braids. Msisahau ku like, kusubscribe na kushare to others. Bye.